Taifa la Vijana Wabunifu limemalizika jijini Dar es Salaam, ambapo vijana kutoka maeneo mbalimbali nchini wenye ubunifu wamekutanishwa na asasi, mashirika pamoja na wawekezaji kutoka nchi mbalimbali ili kupata fursa ya kuanzisha miradi na uwekezaji kupitia ubunifu wao.
Wakizungumza wakati wa ufungaji wa kongamano hilo ambayo pia liliwahusisha wawekezaji wakubwa na mashuhuri hapa nchini, wamesema jukwaa hilo limefungua milango itakayowezesha kuingia katika makubaliano ya ushirikiano na mashirika ndani na nje ya nchi.
Sisi kama kiota cha ubunifu ambao tupo kwenye rural setup, tunatokea Kilombero, Ifakara. Pia tunakuwa na vijana mbalimbali ambao ni innovators na tunawasapoti kuanzia kwenye upande wa kuwapa small grants. Pia tunawasaidia kwenye equipment ambazo zinasaidia kuweza kutengeneza bidhaa zao ambazo baadaye zinajaribiwa, tunasema clinical testing, and then tukifanya validation, mwisho wa siku tunawaandaa kwa ajili ya kuwa makampuni.
Tumekuwa tukishirikiana nao katika shughuli mbalimbali za kuendeleza ubunifu kwa hapa Tanzania, na sisi tumejikita zaidi kwenye sekta ya fedha. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya kazi na Sahara Venture katika kuwasaidia vijana ambao wana ideas na mawazo au wanaanzisha biashara katika financial technology sector ambayo ni fintech.
Imeenda vizuri, kuna mambo mengi ambayo yamezindulia hapa. Kuna Founders Guide ambayo inawasaidia vijana kwa ajili ya jinsi ya kufundraise na kuwapa tips mbalimbali. Kumekuwa na reports ambazo zimezinduliwa na kumekuwa na majadiliano mengi tu, na tunachotegemea ni kwamba hayo majukwaa kama itaendelea kukua na yanasaidia zaidi kwa ajili ya kukuza sekta kama hii na
Musa Kamata ni mkurugenzi mtendaji wa Sahara Venture, amesema kazi iliyobaki ni kuwasimamia vijana hao kuingia katika fursa za kimataifa ambazo zinaweza kuliingizia taifa fedha nyingi, lakini pia vijana wenyewe wakinufaika kupitia miradi waliobuni.
Vijana ambao ni startup kukutana na investors ama wawekezaji. Kama unavyofahamu, sasa hivi dunia imebadilika sana, hasa kwenye masuala ya uwekezaji. Kuna fursa kubwa ya startup ambao sasa hivi ukiona nchi za wenzetu pia Nigeria, Egypt na South Africa na Kenya wanafanya vizuri sana. Hivi tu mwaka jana zaidi ya bilioni 4 USD wameraise startup, lakini karibuni asilimia 90 imekwenda kwenye hizo nchi nne. Sasa tutajaribu kuangalia pia sisi kama Watanzania ni namna gani tuna tap in kwenye hiyo opportunity.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.